Mimi nikutana na majani ya chai fake.
Feki.
Fake.
Majani ya chai?
Majani ya chai fake.
Wapi?
Nitakupa story hiyo.
Hapa hapa.
Mimi nilikuwa nauza majani ya chai zamani. It's like I've done many things. Sawa?
Clearly.
Tunauza hizi bidhaa lakini tunaambiwa kwamba kuna watu wengine wanachakachua majani ya chai, wanaweka sijui majani gani humo ndani. Wewe kumbe wewe hujui unakula sea moss. Haujui unakula vitu vya ajabu ajabu na ni makorokoro. Mtu anaenda kwenye printer anajua yeye anachapisha lebo ya nje ile, anaweka plastiki kila kitu vizuri. Alafu mule ndani sasa anachukua majani ya chai kidogo. Unajua wanatumia original formula and then wanakuchanganyia vitu vya ajabu ajabu. Sasa wewe by the time unagonga chai unaambia mbona kama hii? Mbona kama
Kama si.
Yes, nikapewa elimu kwamba hizi hapa ni fake, hii sio fake. Unafanya sasa ni ngumu kujua kwa kuangalia nje. Ndani sasa ni mpaka labda waanze kuonja. Yaani wamekuwa ni wajanja sana. Yaani kuna viwanda fake fake nyingi. Unapata?
Hiyo kiboko.
Kuna watu wanajiongeza lakini wanajiongeza kwa kuangamiza wananchi.
Kwa kuumiza wengine.
Ehe, sasa huyu afadhali ingekuwa ni mgunduzi kwamba na mimi hapa navumbua I'm creating my own nani.
Hivi hivi.
Sinavumbua sisi kama nimetunga hapo. Bakito kani mind.
Tumekuelewa.
Yani kiwanda changu cha kutengeneza majani ya chai sio tofauti, lakini hawa jamani, yani unaweka mavumbi huko sio manini. Kumbe vumbi ya Kongo ilikuwa imekuja siku nyingi.